Ndoa ina lengo na malengo ya ndoa ni mawili. Ni mawili. Lengo la kwanza la ndoa ni kudumisha upendo kati ya mwanamume na mwanamke. Hilo ndio lengo la kwanza, ni kudumisha upendo kati ya mwanamume na mwanamke. Na lengo la pili la ndoa ni kuzaa watoto na kuwatunza. Ni matunda ya lengo lile la kwanza, yaani kudumisha upendo kati ya mwanamume na mwanamke kunaleta matunda ambayo ni kuzaa watoto na kuwatunza. Hili neno la pili ni la muhimu sana. Sio kuzaa watoto tu, kuzaa watoto na kuwatunza. Kwa hiyo hayo ndio malengo ya ndoa: kudumisha upendo kati ya mwanamume na mwanamke, na pili kuzaa watoto na kuwatunza. Na hivyo hata kama hiyo ndoa hakuna watoto, lengo la kwanza tayari lilipo ni kudumisha upendo kati yao. Ndio msingi mkubwa kabisa wa ndoa. Hata kama watoto hawatakuwepo, ndoa bado ni halali, kwa sababu hawa mume na mke wanaendelea kudumisha upendo kati yao.